Jamani, haleluya! Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na akaandaa sherehe zinazoanza huu mwaka mpya zianze usiku, ili kusudi watu wafurahi, watu washerehekee. Na kulikuwa na sababu za kufanya kwamba ile ni kesha ya mwaka mpya. Sababu mojawapo ilikuwa ni kutakiana baraka. Sababu nyingine ilikuwa ni kuonyesha ushindi. Wanawasha ile nini ile inayomulikaga hivi manini yale, sijui sio mishumaa nini ile sijui ni baruti eh? Ni zile baruti pia pia. Hata unaona, nimeona wengine wamerushia kwenye simu yangu wanafanya yale maua yanafanya wa wa wa, na ndio wakafanya kwamba hii itakuwa ni siku ya furaha na shangwe na kuwashiana ile hivyo vitaa hivyo vinavyowakawaka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana, ili kuukaribisha mwaka mpya. Sasa leo ninataka nikupe neno, sitakuchelewesha sana, ninalosema anza mwaka mpya na mambo mapya. Ninajua mwaka uliopita, unajua nilikuwa najiuliza eti Sweke, kwani mwaka ni nini? Ni siku ni nini? Nikaona jua ni lile lile. Magharibi haijabadilika, iko kule kule magharibi na kusini. Sasa maana yake mwaka ni nini? Nikaanza kuona tu kumbe ule mgawanyiko wa siku na tarehe inampa kwamba hata wewe unaharibiwa kisaikolojia, unaona kama ni siku mpya, unaona kama sijui kitu kingine kipya, lakini siku ni zile zile. Kwa hiyo tunaposema mwaka mpya ni wakati wa kupambanua mambo, uone kwamba ulikuwa wapi na sasa uko wapi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haleluya. Kwa hiyo tunapozungumza kusherehekea mwaka mpya, tuna sababu zake. Jambo la kwanza la kusherehekea mwaka mpya ilikuwa unaposherehekea inamfanya mtu kukumbuka mambo yaliyotokea mwaka uliopita.
Amen.
Kumbukumbu. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbukumbu, unaposema kumbukumbu, hata hapa ninapozungumza mwaka 2024 uliopita jana, unajua mambo gani yaliyotokea. Kama ni magonjwa unakumbuka naoni uliolazwa. Kama ni ajali mwaka jana unakumbuka ajali ilikupatia wapi. Kama ni msukosuko aina yoyote, unaposema mwaka mpya inakurudisha mambo yaliyotendeka mwaka uliopita. Jamani, mnanielewa ninachokisema? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, mimi jana nilipitia, nilikuwa katika hali ya unyonge na udhaifu mkubwa. Kwa hiyo tunapofanya sherehe hapa leo tunapoadhimisha, hebu ikupe taswira ya kurudi nyuma, mambo gani yametokea katika mwaka uliopita. Katika kitabu cha Hesabu ile sura ya 10 na mstari wa 10 na mstari wa 10, naomba mmoja anisomee kama utafungua kwa haraka. Jamani, Bwana Yesu atukuzwe sana. Hesabu ile sura ya 10 na mstari wa 10, ninaomba mtu mmoja anisaidie.
Biblia inasema, tena katika siku ya furaha yenu
Biblia inasema, tena siku ya furaha yenu ya mwaka mpya
na katika sikukuu zenu zilizoamriwa
na sikukuu zenu za mwaka mpya. Mimi naisema mwaka mpya,
na katika kuandama miezi kwenu,
na katika kuandama mwaka mpya
mtapiga hizo tarumbeta juu ya sadaka zenu
tuimbe, tusifu, tushangilie na sadaka zetu
za kuteketezwa na juu ya dhabihu za sadaka zenu za amani,
na zile sadaka zetu za shukrani tutakazozileta leo.
nazo zitakuwa kwenu ni ukumbusho mbele za Mungu
Hayo yote yatakuwa ni ukumbusho mbele za nani?
za Mungu za Mungu.
Mbele za nani? Mbele za Mungu.
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Na Mungu anataka kwamba tunapofanya mwaka mpya akili zetu zirudi kule kwenye mambo yaliyopita, akatusaidia. Ulikuwa mtu wa kufa, lakini Bwana akarudisha uhai wako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ulikuwa mtu wa kula hasara, lakini ukapata faida. Ilikuwa ni mtu wa kufukuzwa kazi, lakini Bwana akakusaidia ukaendelea na kazi.
Amen.
Ulikuwa hauna biashara, lakini Bwana akakupa ukafanya biashara.
Amen.
Ulikuwa hauna mtoto, Bwana akakufanya ukawa na mtoto. Ulikuwa hujaenda jamani, haleluya. Na unapotoa sadaka unasema Mungu ninakushukuru kwa sababu ile ajali ilikuwa ya kuniangamiza, ninakushukuru, asante.
Amen.
Unapotoa soma sadaka yako ya shukrani useme Mungu asante kwa sababu umenipa mtoto. Nilikuwa sijavaa shela, lakini mwaka huu nimevaa shela. Nilikuwa nimelazwa pale, wenzangu naona wanabebwa tu kitandani wanapelekwa mochwari, lakini Bwana wewe ukaniponya. Tokea Anza kwenda sasa Januari, Februari, March, April, May, June, July, August, September, Oktoba. Kumbuka. Unakumbuka? Unakumbuka? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wangapi wamekumbuka? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anawaambia wana wa Israeli kutoka kitabu cha Hesabu kwamba mnapokuwa mnafanya sherehe zenu za miandamo ya miezi na mnapotoa sadaka zenu iwe kumbukumbu, kwa sababu mimi ndiye Mungu wenu ninayewaokoa. Hatuna wokovu wa mtu mwingine.
Amina.
Jamani, amina.
Amen.
Nyewe watoto wangu mnakimbia, wengine na mabodaboda, wengine wanakufa kabisa na mabodaboda, lakini Mungu anawatunza mpaka unafika mwaka. Kwa nini usikumbuke? Jamani, amina.
Amina.
Jamani, haleluya.
Amen.
Mimi nimekumbuka kabisa kwamba mwaka huu tumepita katika mapito mengi, wengi waliumwa, lakini nimekumbuka kwamba mwaka huu simu nyingi zilipigwa kwangu kwamba mchungaji niombee, niko chumba cha reba, na Mungu akasikia maombi, wakatoka reba. Kwa nini tusikumbuke?
Nakumbuka.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia ninakumbuka kwamba siku ile tunahangaika kwamba sasa tutapataje pesa za kupaua nyumba, lakini mpaka leo Bwana ametuwezesha, tumepaua jengo letu na tuabudia ndani. Kwa nini tusikumbuke?
Nakumbuka.
Inatupa kukumbuka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa nini tunasherehekea mwaka mpya kama huu? Jambo la tatu ni tunapata nafasi ya kusema Mungu asante, ya kumshukuru Mungu. Tunaposherehekea tunafanya nafasi ya kumshukuru Mungu. Umekumbuka jinsi ambavyo Mungu alikuwa mbele za Mungu, tumwambie Mungu asante, ulituponya, ulituokoa tulipopata tulitembea kwenye hatari, ulituokoa na kutuponya. Kwa hiyo tunakuja mbele zako tunasema asante.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu naomba tuende mbele za Mungu tumshukuru Mungu. Simama pale tumshukuru Mungu. Kweli si kwa akili zetu wala si kwa ujanja wetu. Hivi unanielewa ninachokiongea? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma Zaburi ile ya 95 mstari wa pili, anasema njooni tumshukuru Mungu. Unaweza kusoma pale tumshukuru Mungu. Katika kitabu cha Zaburi ile 95 na mstari wa pili. Ndugu zangu wapendwa, hebu urudishe taswira yako nyuma. Ulipita katika mapito gani? Na Mungu alikutunza, alikulinda. Na hatimaye leo tunasema tunaingia mwaka 2025 kwamba nini Bwana alifanya. Wakati mwingine uliinuliwa maadui, lakini Mungu alikusaidia. Wakati mwingine familia walikukataa, lakini Mungu akakupa kibali. Wakati mwingine kazini uliinua visa, lakini Mungu alikutetea kule ofisini kwako, na mpaka leo unaendelea. Mungu amekusaidia, biashara zako zinaenda vizuri, na mpaka sasa unaendelea na kazi zako mbalimbali. Kuna waendesha bodaboda wangapi walikufa na bodaboda mwaka uliopita? Wangapi ambao walipoteza uhai wao kwa lile pito unalopitia? Kwa nini tusiende mbele za Bwana tumwambie Bwana tunakushukuru, tumwambie Bwana asante, si kwa akili zetu wala kwa maarifa yetu, bali wewe tu Mungu ulitusaidia. Soma mtumishi wa Mungu, twende kumshukuru Mungu.
Zaburi ya 95 mstari ule wa pili nasema, tuje mbele zake kwa
Tuje mbele zake kwa shukrani,
tumfanyie shangwe kwa zaburi.
tumfanyie Bwana shangwe na kwa zaburi. Njoni twende mbele za Bwana jamani. Hata kuwepo kwenye mahii ni Mungu tu amefanya, wala si kwa ujanja wa ACC. Hapo unapoishi ni Mungu tu amefanya hayo mambo Yesu. Hebu ninaomba sasa kila mtu aende mbele za Mungu kwa jinsi anavyokumbuka mambo ambayo Mungu amemtendea. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu ninakushukuru, mwambie Mungu asante, hata kutunza familia yangu ninasema tu asante, hata kwa kuniponya tu Mungu ninasema asante. Hebu twende sasa mbele za Bwana, mbele za Bwana, shangilie Bwana, tukuze Bwana, tukuze Bwana, tukuze Bwana, tukuze Bwana, furahie Bwana, tukuze Bwana, tukuze Bwana, mhudumie Yesu, mwambie Bwana asante kwa sababu Bwana Yesu, asante Jehova. Piga Mungu. Jambo la mwisho, inatupa matarajio mapya. Tunaposherehekea mwaka mpya, inatupa matarajio mengine mapya. Haleluya! Nipate amina kubwa jamani. Bwana Yesu asifiwe sana jamani, amina. Wakati tunatarajia, naomba usome ile Isaya ile 43 mstari wa 19. Wakati tunaposherehekea, tunajenga taswira mpya, tunajenga matarajio mapya. Haleluya jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Sikilizeni niwaambieni wana wa Mungu wa kanisa hili, hayo nyingi, haijalishi ukame ulikuwa mkubwa katika maisha yako, haijalishi magonjwa yalikuumiza, haijalishi walikunenea vibaya, haijalishi walikukataa, haijalishi kwamba ulikuwa pamoja nawe, anatarajia jambo jipya litokee katika maisha yako. Usiangalie ya mwaka jana, jambo jipya. Bwana anataka afanye kitu kingine kipya kwa ajili ya maisha yako, na Bwana amekusudia kufanya jambo jipya. Unaposherehekea mwaka 2025, mwaka mpya, weka mtazamo mpya, weka tumaini jipya, weka mtazamo mpya, anza kuweka sura mpya, achana na mambo yaliyopita. Kama ulikula hasara 2024, Bwana anatengeneza jambo jipya kwa ajili yako, utapata faida kwa jina la Yesu. Kama umepita mwaka hujapata kitu cha kufanya, na kuhakikishia kwamba Bwana analeta neno lako kwamba atakupa cha kufanya. Inapofika mwaka wa 2026 utakuwa sio wewe uliye hapa tunayekuona. Kuna jambo jipya Bwana analifanya. Ni imani yako tu. Soma. Haleluya. Naenda kumaliza halafu nikutakie baraka.
Neno la Bwana linasema, tazama nitatenda neno jipya,
Ndio. Tazama nitatenda jambo jipya kwako mwaka 2025.
sasa linachipuka.
Kuna jambo linakwenda kuchipuka kwa jina la Yesu.
Je, hamtalijua sasa?
Kwa hiyo hamtalijua sasa.
Nitafanya njia hata jangwani
Itakuwa njia kule jangwani ulipokuwa unaona kukame, kutatokea maji
na mito ya maji nyikani.
na mito itatiririka pale unapoona kwamba ni pakame, mito itatembea. Endelea uone faida ambazo watu wataipokea.
Wanyama wa kondeni
Wanyama wa kondeni, watu waliokudharau watakuheshimu, kwa sababu bubujiko litatoka kwako.
wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani
Na Mungu atatengeneza pale ulipoona pakame, Bwana atatengeneza mito ya baraka.
na mito nyikani,
Na hata kule nyikani
ili kuwanyeshea watu wangu wateule wangu,
Mungu atakaponyesha mvua zile kwako, na watu wengine watazipokea zile mvua za baraka kupitia katika maisha yako.
watu wale niliojiumbia nafsi yangu,
Ndiyo Mungu aliyekuumbia sisi nafsi zetu,
ili wazitangaze sifa zangu.
ili watakapoona Bwana amekuinua, amekubariki, watangaze sifa za Bwana.
Lakini hukuniita, e Yakobo,
Lakini atakapokuita Yakobo,
bali umechoka nami, e Israeli.
jamani, Bwana asifiwe. Asante. Sikiliza, hili ni neno la unabii ambalo Bwana amenipa asubuhi ya leo, huu mwaka mpya ambao tumeanza 2025. Mimi nikwambie, Bwana ana jambo jipya kwa ajili ya maisha yako. Bwana anakwenda kuchipua jambo jipya katika maisha yako. Haijalishi ndoa yako imeyumba kiasi gani mwaka huo uliopita, lakini Bwana analo jambo katikati ya maisha yako. Kuna jambo litachipua, wala hautakaa hivyo ulivyo. Bwana analo jambo, kanisa jipya. Ndio maana tunataka tumuone Bwana akitenda. Haleluya! Ndio umeumizwa, ndio umepitia magumu, ndio ukaonekana kama uko kwenye ukame mwingi, ndio onekana kwamba Mwaka 2025 nilianza kumuona Mungu ndani ya chemchemi ya moyo wangu. Ninakuthibitishia haya. Ninakuthibitishia haya. Kuna mambo Mungu atakwenda kuyafanya sio ya kawaida. Kuna mambo makubwa yataonekana hapa. Kuna mambo ya ajabu yataonekana hapa. Ninakwambia, ninakuthibitisha kuna mambo Bwana atayafanya makubwa na zaidi yale ambayo unayaona. Cha msingi tu tukae pamoja naye vizuri. Naomba nikubariki. Naomba nikubariki. Naomba nikubariki. Naomba nikubariki. Naomba nikubariki. Sikiliza niwaambie wapendwa. Ninasema maneno haya kutoka moyoni. Siigizi kwa ajili ya kukupendekesha wewe. Mimi sijakuumba wewe. Na wala sijui mapito yako unayopitia. Na sijui nini ambacho wewe unacho. Hili ninalileta neno la Mungu kama alivyonituma kukuletea kwako, kwamba utaanza mwaka mpya na mambo mapya, na Bwana atakwenda kuchipua jambo jipya, na Bwana atakwenda kutenda jambo jipya. Utayathibitisha haya baada ya kukaa katika imani hiyo na kukaa vizuri na Mungu wako. Naomba sasa nikubariki na kwenye maneno yanayotoka katika kinywa cha mtumishi wa Mungu Musa alipokuwa anawabariki kupitia Mungu anawabariki Israeli katika kinywa chake. Naomba uniitikie tu, wala haina sababu ya kutafuta nguvu nyingi sana, inatakiwa imani tu na kuyachukua yawe ya kwako. Jamani, haleluya! Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, haleluya! Naomba mtu mmoja mwenye macho mazuri aje anisaidie kusoma, na ninaomba hayo yote ninayosoma ni mimi ndiye ninayesema, na wewe utaitikia, useme tu amina. Wewe useme tu amina, lolote kalosema mpaka atakaposema hapo mwisho. Naomba unisomee. Wewe haina haja ya kufungua Biblia.
Amen.
Hebu ninaomba nikusumbue kidogo. Nikusumbue kidogo. Simama, halafu weka mikono yako. Iwe ni ishara ya kupokea. Mwaka 2025 usio mwaka wa kulia tena kwako. Usio mwaka wa kujuta. Usio mwaka tena wa kuhuzunika. Usio mwaka wa kutembea kwa hofu. Uwe ni mwaka wa kutembea kwa ujasiri, kwa sababu Mungu amelikumbuka kanisa lake baada ya mpito mkubwa. Karibu uniombee, unisomee.
Hallelujah.
Inua mikono yako anaposoma.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana.
Sema amen.
Usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Amen.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako, na uzao wa nchi yako, na uzao wa wanyama wako na wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako.
Amen.
Naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya duniani watakuona, na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, Kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini, utakapoyasikia maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo.
Inua mikono yako hivi.